Sana. Yuko, unajua ukimpata Dube ambaye yuko bora kwa 100%.
Ndio.
Hey guys, ni top striker ujue. Tuache masiala, ni maliziaji, yani finisher hatari. Umenielewa eh? Pao Malijobe, Michael Kobran nimeona kwa game chache ambazo amecheza.
Ndio.
Lakini ni aina ya wachezaji ambao nadhani wanahitaji time sana ili kukupa kitu ambacho wao wanataka. Nitakupa scenario ndogo. Dube wakati ametua Azam msimu 2020 I think, msimu wa kwanza. Ndio msimu ambao Dube amekuja amekuta Mugalu yupo kwenye form, Boko yuko kwenye form, Meddie Kagere yupo kwenye form. Lakini Dube kamaliza katikati ya wale wanaume akiwa na bao 14 kwenye ligi. Sio masiara, alafu ulikuwa ni msimu wake wa kwanza na ile fomu ilikuwa ni hatari sana. Kila mmoja alikuwa anaogopa, yani akisikia Dube du, anasema huyu jamaa ni hatari. Umenielewa? Msimu uliofuatia Dube injuries zilimsumbua. Hakuweza kupata nafasi kubwa ya kucheza, wakampeleka mpaka Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Lakini baada ya pale Dube anarejea msimu uliofuata akapiga bao 12 kwenye ligi. Consistency hali ya juu sana. Baadaye anarudi msimu huu ana bao 7 mpaka sasa hivi kwenye ligi.
Ndio.
Lakini angalia ye mwenyewe injuries hapa na pale zimekuwa zikimsumbua. Lakini ukimpata Dube ambaye yuko 100% ni mtu hatari sana kwenye timu. Kwa nafikiri kwa timu kama Simba naona ana nafasi kubwa ya kupata nafasi ya kucheza kama mshambuliaji wa kati kulinganisha na washambuliaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba. Lakini timu kama Young Africans mpaka sasa hivi wana struggle kupata mshambuliaji wa kati.
Joseph yule pale Joseph.
Gede, Joseph Gede yes amekuja, lakini ni aina ya wachezaji ambao naye pia anahitaji time. Kwangu mimi Gede na Dube, kwa kitu ambacho nimekiona kwa Dube, nadhani Dube ni wow, ni fantastic kuliko Gede.
Ndio. Wow, just wow.
Yes, why? Kwa sababu Dube anakuhakikishia magoli, alafu Dube anakuhakikishia kile kitu ambacho unakitaka mbele kama mshambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo ni mshambuliaji wa daraja ya juu ambao kwa Simba na Yanga anastahili kucheza, na Yanga na Simba wanastahili kuwa na mshambuliaji wa kaliba ile, hasa kwenye hizi hatua ambazo wamekuwa wakitamani zaidi kufika, hatua za nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia kujihakikishia kuwa bingwa mara kwa mara kwenye ligi. Ukiwa na mshambuliaji wa kaliba ile, nadhani atakufikisha mbali sana. Tuchukue tu mfano mdogo. Simba una Chama nyuma, assist za kutosha, alafu juu una Prince Dube.
Ndio.
Alafu anazungukwa na labda anazungukwa na Miquissone, sui Saido upande wa kushoto na kulia, wala sijui nani sasa.
Mara mtoto wa maajabu amewaka. Chasambi.
Unaona kabisa kuna magoli hapo mguuni kwake, si ndio? Unakwenda Yanga unazungukwa na Maxi Mpia, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, alafu simamisha Dube pale juu. Ni hatari sana, ni magoli mengi sana ambayo unaweza kuyapata mguuni kwake. Kwa nafikiri Dube alikuwa anatafuta sehemu ambayo itakuwa sahihi yeye kuandika historia. Na sehemu pekee ambayo mimi naona kwa timu za Tanzania, Simba na Yanga ndio sehemu pekee ambayo anaweza kaandika historia ambayo yeye anaitaka, kuwa mfungaji bora ama kubeba mataji ya ligi kuu na kufika mbali katika hatua za ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, kama timu itatokea imedrop kwenye kombe la shirikisho, kwa maana labda amemaliza chini kidogo anatafuta shirikisho. Kwa hiyo naona hizi ndio sehemu pekee ambayo anaweza kaachieve. Lakini ukitoa Simba na Yanga, kuna timu nyingi sana Afrika ambazo naona kabisa Dube anacheza.
Kama
Yani nje ya nje, kuna timu nyingi sana Afrika ambazo naona anaweza akapata nafasi ya kucheza.
hata Warabuni.
Scenario ya Uarabuni imekuwa tofauti kidogo. Uarabuni kumekuwa na changamoto moja. Uarabuni kumekuwa na nafasi kubwa ya kuamini zaidi wachezaji wao wa kizao. Licha ya kwamba mchezaji anaweza kaja akawa na fomu ya juu sana, lakini anapotokea akiwa na ups and down tu kidogo, labda kwenye kuzoea mazingira na ugumu wa kuishi katika nchi ya Uarabuni, mara nyingi sana unaweza ukaona mchezaji ana struggle na anarudi Tanzania na kuendelea kupambana.
Ndio.
Lakini bado kuna timu zinatoka ukanda wa magharibi, kwa timu zinatoka kwa maana ya kusini, yes, unaona ana hiyo na advantage ya kucheza.
Kusini, Afrika Kusini huko.
Kwa mfano unaenda Mamelodi Sundowns unasema Dube na Shelilule Peter, Shelule pale kuna kazi ya ziada ya kufanya, si ndio? Unaenda labda
Orlando.
Ahal Kalaba, unasema pale kuna kazi ya kufanya, alafu Modeste, si ndio? Unaenda labda timu gani? Pyramid, pale unasema pale kuna kazi kidogo ya kufanya kwake. Lakini ukienda baadhi ya vilabu, kwa mfano kama Esperance de Tunis, umeelewa, anaweza akacheza, lakini issue ni hofu hiyo ya kuishi Uarabuni. Watampa mazingira sahihi ya kuweza kucheza kwake kama mchezaji, si ndio?
Ndio.
Akipata hayo mazingira sahihi, unamuona anaweza akacheza. Afrika Kusini alienda kucheza SuperSport, lakini bahati mbaya wakati yeye anakwenda, alikwenda katika nyakati ambazo injury, lakini pia alikuwa anahitaji kukua zaidi kwenye mpira. Sasa hivi amekuwa ana hiyo mentality. Unajua taifa kama la Zimbabwe kwa sasa hivi wanamtazama kama mshambuliaji kinara ama kiongozi kwenye kikosi chao.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na mchezaji kinara kama kiongozi kwenye kikosi cha Zimbabwe, maana yake anahitaji kuwa kwenye timu ambazo ziko level ya juu sana. Kwa hiyo kwangu mimi Dube ni top striker, kila timu inatamani kuwa nayo kwa upande wa hapa Tanzania, lakini pia kwenye baadhi ya vilabu Afrika.
Yes. Kabisa kabisa.
Huoni kama labda Dube ana mbali na kutafuta mafanikio pia anatafuta namna ya kuona kwamba anakuwa anasikika ama anaimbwa, kwa sababu nilikuwa naangalia performance ya Dube msimu huu, amekuwa ana mabao 7 ligi kuu, si ndio?
Yeah.
Mashindano yote ana magoli 9 if I'm not mistaken. Ana assist 2 kwa amekuwa kwenye ligi kuu amecontribute magoli 9 ya Azam. Anahitaji bao moja pekee kutoa assist au kufunga baada ya awe tena ana double figure. Numbers ambazo amekuwa nazo kwa misimu yote ambayo amekuwa akiwa Azam FC, lakini bado amekuwa imbwi tofauti na mastaa wengine ambao wanapita kwa kawaida tu. Tunamzungumza Jean Baleke ambaye amecheza misimu ile akiwa Simba, maana nusu msimu nusu msimu mabao 16, mabao ambayo yeye ana uwezo kufunga within one season, lakini ameimba kuliko ambavyo yeye amekuwa akifanya. Kwa hiyo you don't think kwamba labda anajua kabisa kama nikienda upande wa Kariakoo na kwenda kuimbwa zaidi na nakwenda pia kukuza chapa yangu, kwa sababu kama wakina Koblan, wakina Jobe, wakina Joseph Gudo wamekuja juzi tu, hata magoli 5 hawana, lakini wanaimbwa kuliko ambavyo yeye inapaswa kuimba, ambaye ana tayari magoli 7 ligi kuu. Kwa hiyo you don't think labda anatafuta huo ufalme na anaona kabisa kwamba pale sehemu fulani nina nafasi yangu na deserve kwenda pale.
Kucheza Simba na Yanga kwanza kuna pressure kubwa sana. Yaani hilo lazima ulitambue, tofauti na unavyokuwa Azam. Umeelewa? Kwa hiyo unapokuja Simba na Yanga unasema nataka nikaimbwe, lakini hiyo pressure pia lazima unajua kuimanage hiyo pressure. Unaweza ukaona kina Mayele walikuwa na fly sana kufunga akiwa na Yanga, lakini alikuwa na pressure ya juu sana. Nakumbuka Mayele alienda zaidi ya game mbili kama sio tatu hajafunga. Pressure ilikuwa juu sana. Oho, Mayele tena vipi jamani?
Yes.
Vipi? Umeelewa? Kwa hiyo hata kama anakuwa anatamani kwenda pale kwa level ambayo yuko nayo, na uhakika nje ya majeraha anaweza akafanya kitu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Dube kwenye game za pressure akiwa na national team ya Zimbabwe amecheza kwa hali ya juu sana, performance ya juu sana. Kumbuka kwenye mashindano ya AFCON pia alienda kipindi kile Zimbabwe amefuzu. Alikuwepo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana hiyo experience ya hali ya juu sana. Issue ni kwamba kama kuna timu ambayo itakuwa tayari kutoa hiyo pesa, basi wanaweza akatoa na wakampata huyo mchezaji.
Kabisa. Wachezaji wengi duniani wanaosakata kandanda barani Ulaya, mafanikio ya kwanza ni kuchukua taji la UEFA Champions League. Kwanza wanataka ligi. Wakishachukua ligi, mchezaji anataka kuchukua taji la UEFA Champions League.
Yeah.
Lakini wanaenda mbali zaidi, wanataka Ballon d'Or. Hayo ndio mafanikio ambayo mchezaji akiafikia amefikia top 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 kabisa. Lakini Dube anaona kabisa nakaa Azam hapa sifiki kabisa, sichukui ubingwa. Nikienda kwenye ligi ya kombe la shirikisho nadondoka mapema. Yaani tuko kwenye malengo ambayo sio malengo yangu. Yaani klabu ina malengo ya kubaki pale pale, lakini mimi na malengo ya kuona mbali zaidi. So Dube anatamani zaidi kwenda kwenye vilabu ambavyo vinaweza vika hype pia future yake huko baadaye. So ndo maana umejaribu kuelezea hapa, akienda Yanga akienda Simba atawasha sana.
Na mimi na. Yeah.
Lakini habari tu ambazo zipo nzito nzito ni kwa tayari misimu kadhaa nyuma. Sio msimu huu. Kila msimu vigogo pale Jangwani, Kariakoo, vyote vinamendea, lakini Azam ameweka masharti magumu sana.
Issue ni kwamba David Pasco ni kwamba unajua mchezaji wa kaliba hii kwanza unapokwenda kumsajili unajua kabisa nasajili mtu kweli kweli. Lakini sasa hofu inakuwa namna ambavyo utamwandalia mazingira. Dube kitu pekee ambacho kila siku nazungumza kinamwangusha ni injury. Yaani akiwa fiti 100% ni bonge moja la mchezaji. Sasa inaweza kadepend, unajua kuna upepo fulani wa mchezaji huwa anapitia. Mzee anataka toka timu A kwenda B, timu A akawa alikuwa anapata injury sana. Akija timu B unashangaa majeraha yamepotea kabisa na mchezaji anakuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo ndio hofu yangu. Kwa hiyo timu ambayo inaweza kumsajili na ikamanage kwa maana ya asipate majeraha ya mara kwa mara kwa kumpa mazoezi ambayo anastahili kuyapata, ni rahisi sana kuona anaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa na kuweza kuachieve kitu kikubwa kwenye timu. Bahati nzuri sasa hivi timu hizi mbili za Tanzania, Simba na Yanga, unaweza ukatumia timu hizi kama daraja la hata kuchukua tuzo ya mchezaji bora Afrika.
Yes.
Umenielewa? Mimi nitarudi kidogo tu kwa upande wa Simba na Yanga kwa miaka hivi karibuni. Pape Ousmane Sakho alibeba tuzo la goli bora Afrika akiwa na Simba. Si umenielewa? Simba ambayo haikwenda hatua ya fainali wala nusu fainali. Hizo ni miongoni mwa rekodi kubwa ambazo kama mchezaji anatamani kuachieve kila siku.
Yeah.
Lakini kumbusha, Mayele alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora Afrika. Alikuwa na Yanga, hakuwa na timu labda ambayo imeenda si wapi. Yanga ambayo ilikuwa shirikisho.